Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ndiye mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, napenda kutangazia umma wa Tanzania kwamba Watanzania wote wenye sifa na wenye kuhitaji kuomba nafasi hizi, mchakato wa maombi hayo na kuomba utaanza tarehe 5 mwezi Mei, yani mwezi huu, na utaisha tarehe 19 mwezi huu. Kwa hiyo napenda kuweka wazi kwamba ajira hizi zitaombwa kupitia mtandao, yani online, na hazitahusisha malipo ya aina yoyote, kwa maana kwamba mwombaji hapaswi kulipa malipo ya aina yoyote. Aidha, mchakato wa kuchambua maombi na kazi pamoja na maombi pamoja na kazi pamoja na ikiwa ni pamoja na usaili utasimamiwa na kamati maalum zitakazoundwa katika ngazi ya wilaya, na usaili utafanyika katika ngazi za kata kwa nafasi za makarani na wasimamizi wa maudhui, na katika ngazi ya wilaya ambako wale wanaohusika na masuala ya tehama mchujo wao utafanyika katika ngazi ya wilaya, lakini kwa makarani na wasimamizi utafanyika katika ngazi za kata. Ndugu wanahabari, ni waombe wa Tanzania wote wenye sifa ambao wangependa kuomba nafasi za ajira za makarani na wasimamizi wa sensa kufuata utaratibu uliowekwa kwa ukamilifu ili kuomba nafasi hizi. Aidha, kazi za kufanya pamoja na sifa za mwombaji zimebainishwa katika tangazo la ajira za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, na hakutokuwa na muombaji atakayefanyiwa ombi lolote litakalofanyiwa kazi ambao litakuwa limeombwa nje ya utaratibu huu uliowekwa kwamba lazima muombaji aombe kwa njia ya mtandao. Na mfumo wa kuomba ajira hizi utapitia mitandao unayopatikana kupitia tovuti zilizotajwa ambazo zitaonekana katika tangazo hilo mahususi, lakini hapa nitaje tu kwamba mtaomba kupitia tovuti www.pmo.go.tz, lakini www.tamisemi.go.tz na www.nbs.go.tz kwa Tanzania bara na www.ompr.go.tz kwa upande wa Zanzibar au www.cogs.go.tz kwa wale wanaoomba Tanzania Zanzibar. Na kupitia katika tovuti hizi, mwombaji na watendaji wengine watapata tangazo kamili la kazi lenye orodha ya nafasi zilizopo katika sensa pamoja na vigezo vinavyohitajika kwa mbalimbali kwenye vyombo na kutangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia katika mbao za matangazo zilizo katika majengo na ofisi za umma na za binafsi. Kumekuwepo na baadhi ya makundi na watu ambao wanatumia fursa hizi za ajira hizi kutoa matangazo yao ya kitapeli ambayo kwa kweli yanaharibu utaratibu mzima wa mchakato wa upatikanaji wa watendakazi hawa katika sensa yetu ya mwaka 2022. Na kwa kufanya hivyo sio tu wanavunja sheria, lakini pia wanataka kuharibu zoezi zima la sensa kwa mwaka 2022. Kwa hiyo matapeli hawa ambao wamekuwa wakitangaza matangazo yao, matangazo hayo hayakuwa rasmi, kama yalikwisha tolewa hayakuwa rasmi. Tangazo rasmi ni hili ambalo tunalitoa leo tarehe 5 mwezi Mei na ambalo litaisha tarehe 19 mwezi Mei, na nimesisitiza kwamba hakutakuwa na gharama yoyote kwa mwombaji. Kwa hiyo usije ukaomba ukatapeliwa huko ukasingizia kwamba uliona tangazo kwa njia yoyote. Tangazo la serikali ni hili tunalitoa, linaanza leo tarehe 5 mwezi Mei na litaisha kwa waombaji wote wenye sifa nilizosema tarehe 19 mwezi Mei. Na nitoe rai tu, niwaombe hawa matapeli na watu wanaofanya kwa nia ovu waache kufanya hivyo, na hatua kali za serikali kusema kweli zitachukuliwa pale tutakapowabaini, na baadhi yao tunawasaka kwa Udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanatiwa nguvuni na kuhakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Mimi nimejiandaa kuhesabiwa kwa sababu sensa hii ni kwa ajili ya maendeleo, na kuomba na wewe Mtanzania ujiandae kuhesabiwa, kwa sababu usipohesabiwa share yako itakuwa haipo katika mipango ya maendeleo. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Gilly Bonny Online TV.